Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online Exclusive, hii hapa na aliyekuwa kocha wa NAMUNGO FC Hitimana Thiery. Baada ya kufutwa kazi tumeamua tumfate na kuongea naye. Kwanza kocha, habari yako?
Mzuri dada.
Unajisikiaje?
Sawa, niko salama.
Kocha, kuna taarifa ambazo tumezipata kuwa NAMUNGO wameachana na wewe. Kwanza, mlifikia makubaliano ya kuachana au ilikuwaje paka wakaachana na wewe?
Ndiyo, tulifikia makubaliano, tulizungumza, tukakubaliana kama tunaweza tukaachana. Nafikiri tulikubaliana, tuliachana tu kwa usalama.
Unadhani umekiacha kikosi cha NAMUNGO kwenye mazingira sahihi baada ya wewe kuondoka?
Kwa sasa wako vizuri, nafikiri tulistruggle mwanzo, tulianza ligi vibaya, lakini kwa sasa hata kiuchezaji ukifuata timu jinsi inavyocheza unaona timu ishaanza rudi kiubora, isipokuwa finishing ndio haijakuwa vizuri. Na ukitizama kwa sasa nafikiri ni juu watu wana wanasimama msimamo, wanatizama namba labda tuko 9, akiwa wanatizama pointi zikoaje. Unajua kila watu wanakuwa na target yao au wanakuwa na objective. Kwa hiyo ni objective yetu ilikuwa ni nini? Ni ubingwa au labda ni kufanya vizuri. Nafikiri hapo jibu hata unaweza kujijibu. Kwa hiyo ukitizama nafasi tuko nafasi wa 9 na pointi 14. Wanne ana 17, wanne anatushinda pointi 3. Ina maana pointi 3 ni mechi moja tu. Kwa hiyo uwezi ukazungumzia kama performance inaweza kuwa ni mbaya au matokeo ni mabaya. Juu kujua kama NAMUNGO hatujakuwa na uwezo wa kwenda kupigania ligi.
Unadhani kipi ambacho kilikuwa kinapelekea mnakosa matokeo, mnakosa alama tatu? Kutoshirikishwa kusajili timu au ni vipi?
Hapana, sio hiyo. Kwanza tulianza vibaya. Tulianza hatukuwa na pre-season. Unajua wakati tulimaliza kucheza na Simba ile mechi ya FA, tulipana likizo ya siku 10. Ikaonekana tarehe 14 tunaanza mazoezi. Tarehe 14 wakati ilibidi tuanze mazoezi, walikuwa viongozi walikuwa hujatuma tiketi kwa wachezaji. Walituma tiketi baada tena labda siku 4 siku 5. Kwa hiyo wachezaji tulikuja kucheza hapa, nilizungumza hata kwenye TV, tulikuja kucheza hapa mechi ya kirafiki na Azam, tuna siku 3 ya mazoezi. Watu ambao wanamaliza wiki 2 wafanye mazoezi. Sasa siku 3 unatayarisha nini? Unatayarisha mechi ili hutayarishi season, unatayarisha mechi ili isionekane msipoteza nyingi. Na sasa tulimaliza pale ndo tulikwenda kucheza na Simba. Ule Community Shield nafikiri. Ndio hii. Tulikuwa na hiyo wiki. Hiyo wiki ndio tulianza kutumia, maana tunatumika kutayarisha mechi. Na kule mkutayarisha mechi kwa kutaka kuforce juu wachezaji walikuwa na muda mrefu wafanye, ndio tulianza pata mainjury. Tukaanza kabiliana wakati na injury, nafikiri mlikuwa nasikia kila wakati nalalamika, wa Carlos waliuma, wa Miza, wa nani, wa Edward, unakutana beki yote safu ya beki. Mwalikutana wa zamani ilikuwa ni dua, wale watatu tu waliumwa. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wapya ndio tulianza kwenye nao wenyewe walikuwa kuwa hawajaingia vizuri, ndio tuwatie pale. Na ndio ligi tufika tunaanzia hapo. Sasa kwa hiyo kama matayarisho yakawa mazuri. Unajua wakati nyingine kila siku tunatazama timu, tunataka tushinde tu, lakini hatujui kama kushinda pia ni kutayarisha. Juu kama sisi tulipana tarehe 14 tuanze mazoezi. Tunajua kama tunatayarisha mechi ya Simba. Simba mwenyewe yeye alianza tarehe 14. Sisi tunaanza tarehe 22, 23. Kwa hiyo unaona kweli hali itakuwa iko moja. Haiko moja. Nafikiri.
Kuondoka kwa wachezaji wako key player, anazungumzia Lusajo, ni sababu ambayo imefanya timu kukosa matokeo?
Nayo nafikiri nachangia kwa kweli, hatutabisha juu ukifuata chance tulikuwa tunapata na gisi tulikuwa tunacheza tukishinda magoli. Ukiana leo sasa kama leo nazungumzia kama timu ishapata muunganiko, tatizo inabaki ya finishing. Ni kweli kukosa, unajua Lusajo alikuwa sio striker tu, Lusajo ni scorer. Ndio alikuwa scorer wetu toka D1, toka daraja la kwanza. Alikuwa scorer na tunafika daraja Premier akakuwa scorer. Sasa uwezi ukaacha top scorer wako kwenye nani wakati unapokwenda michuano ya nani top scorer wako. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu. Unajua hata wewe peke mpira wa leo ni finishing, na finishing ni kupata score. Piko tofauti ya striker na scorer. Unaweza kuwa striker ule unapambana kule mbele, lakini scorer ni ule mwenye chance kidogo moja mbili anamalizia. Sisi kwa leo tunacheza, nafikiri mlipata muda kutazama mechi zetu. Tunacheza sio kama hatuchezi, tunacheza sio kama tu create chance, tuna chances zilikuwa ziko nyingi. Kufunga ndio inakuwa iko shida, tunafunga kwa tabu.
Mipango yako kocha, kuna labda kuna ofa imetokea au utaondoka kuelekea nyumbani?
Nafikiri kwa sasa nasubiri tu nimalizane vizuri na uongozi, na tuko njia mzuri, tulikala tukaongea vizuri, tunaachana kwa usalama. Kuna vitu ambayo inabidi wako narekebisha vya kunimalizia. Nafikiri nikipata naweza enda nyumbani. Ya, ikiwa kama nitapata ofa basi naweza sikiliza nikazungumza, lakini kwa sasa ndio gisi napanga.
Kuna taarifa kuwa ulikuwa unapangiwa kikosi, hii ni kweli?
Sipendi kuzungumza sana ya hayo yengine, ingekuwa samani. Sipendi kuingia sana mu details. Cha muhimu tu kama nilikuwa na Namungo, nilitumika na Namungo, nisikamate aspect negative tu kwa sasa, lazima nisikamate ni positive, niliishi na Namungo vizuri kama familia. Kama leo tunaachana, nafikiri tunaachana kwa uzuri juu tuliachana kwa kusikilizana na tulikaa tukasikilizana 1 2 3. Kwa hiyo sipendi kuingia mu detail sana, yale yalipita alishapita. Kwa hiyo mimi natizama mbele kwa sasa.
Mahusiano yako pia na viongozi wa NAMUNGO FC, nazungumzia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, yapoje?
Yako vizuri. Unajua waziri mkuu ni mtu mkubwa wa nchi, kwa hiyo huwa yuko focus sana kwa kazi. Michezo si sana, labda akipata muda anaweza kuuliza hivi na hivi, lakini sio kama yuko ndani ndani sana. Lakini wasiliano wangu muda yenye alikuwa akipata kidogo akiniuliza, alikuwa anaweza kunipigia, ananiuliza, nilikuwa napata muda wa kuongea vizuri, na namshukuru kwa kweli kwa jinsi alinichukulia, ingawa kama tulikuwa tunamuona sana, kweli alinipokea vizuri na alinitia mazingira mazuri, na sitachoka kumshukuru nikisema asante sana waziri.
Unaionaje ligi kuu ya Tanzania bara, lakini mchezaji gani ambaye anakuvutia hasa katika ligi ya Tanzania?
Kwa kweli kwa sasa ligi iko vizuri, ushindano unakuwa mkubwa sana nafikiri, na ndio unaona timu gisi mpaka leo mechi ya 10 gisi timu zinafatana ziko karibu karibu, na ukifuatana na msimu ulipokwisha gisi Simba alikwenda na leo unaona uko tofauti tayari. Leo ameshapigwa mechi 2 mu mechi 10, kocha kama kidogo ligi inakuwa na level nzuri. Kwa wachezaji nafikiri wachezaji wengi tu, wengi wanacheza vizuri, si lazima paka nitai huyu, lakini nafikiri wapo tu. Hata huyu alikuwa mchezaji bora msimu unapokwisha CHAMA, nafikiri ni mchezaji mzuri ambaye unaweza labda kulitajua wa Kitanzania, lakini nafikiri kwa wachezaji kwa sasa ni ligi ambayo iko nzuri na wachezaji wazuri kwa kweli. Yeah.
Cha kuambia NAMUNGO FC kuelekea katika michuano ya kimataifa, wana kipi cha kufanya ili kufanya vizuri?
Unajua kila kocha na mfumo wake na kila kocha na mtizamo wake, na naamini ni walipata kocha mzuri ambaye anajua ligi na ni Mtanzania, anajua wachezaji wa hapa. Na kwa sasa tuliacha timu, gisi nakwambia niliacha timu vizuri, juu timu tuko vizuri. Ukifuata hata mechi mbili tulikuwa na performance nzuri ya kiuchezaji kweli, tunacheza. Finishing ndio ilikuwa shida juu tulikuwa tunapo tunamaliza kushinda na Kagera na tukadraw na JKT. Na utizame gisi tulidraw na JKT. Tulidraw na JKT kwa kumshinda mpira mkubwa sana, chance nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa timu ilishaanza cheza, ni yeye labda kuendelea sasa kulikuwa focus kwenye finishing, nafikiri nyingine yote atakuja pole pole.
Cha kuambia wachezaji wa NAMUNGO FC ambao sasa hivi umeachana nao?
Nafikiri wachezaji washakuwa machua, wana akili, maisha yanaendelea. Ingekuwa vizuri, tulijuana kwa NAMUNGO, waitumikie NAMUNGO wafanye vizuri, na mimi nawatakia laheri. Naamini kwenye hali wako nayo na ubora wako nayo wanaweza kufanya vizuri tu.
Nikushukuru.
Asante.
Kwa exclusive interview na aliyekuwa kocha wa NAMUNGO FC Hitimana Thiery. Global TV Online tumekuletea exclusive hapo baada ya kufutwa kazi na NAMUNGO FC. Tumeongea naye kama ambavyo umemsikia, ametoa maneno mawili matatu kwa timu yake ambayo ameachana nayo NAMUNGO FC. Ulikuwa na mimi sponsor wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera yuko Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.